Wabarakatuh. Alhamdulillah wa salatuhu wa salamuhu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ikhwani al-a'izza, faha nahnu fi qurrati shahr al-mubarak, ala wa huwa shahru Ramadan. Tuko katika kumi la mwanzo la mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa saada, na tumekusanyika hapa walimu na wanafunzi na kina mama kwa ajili ya kukumbushana katika dini yetu ya Kiislamu, dini ambayo haina mfano, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloichagua kwetu sisi binadamu. Inna dina inda Allahi Islam, dini yenye mwongozo uliokuwa mzuri, dini yenye kumwongoza binadamu katika hii dunia asiweze kupata matatizo yoyote, na dini yenye kumwokoa binadamu kesho Kiyama. Alhamdulillah, hapa tuko wengi sana, wanafunzi na kina mama na wazee, na kila mmoja huwa ataka kuelezwa yale ambayo yanamhusu yeye. Ikiwa ni mama, huwa ataka kuelezwa mara nyingi ya kuwahusu wao katika Uislamu. Ikiwa ni watoto, hivyo hivyo hutakikana waelezwe mengi sana katika ambayo yanawahusu wao katika Uislamu. Tu katika mwezi ambao uliokusanya mengi, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia ndani yake kufunga mwezi wa Ramadhani. Tuko na watoto hapa ambao kaida kufunga ina sharti zake. Kwanza ni kuwa Muislamu, ni kuwa ni mukallaf baligh aqli. Lakini watoto tumeamrishwa tuwafundishe kama namna tulioamrishwa kuwafundisha sala, wa qiyasan ala dhalika tumechukua kuwafundisha saumu. Hata baadhi ya masahaba wasema walikuwa wakiwafanyia mapumbao watoto wao katika mtana wa Ramadhani, wakiwazuilia chakula, akachengezekana wadogidogi fulani kutetezea ili kuwapumbaza na ile saumu mpaka jioni. Hii ni ishara kubwa tutakapoona watoto kama hawa leo wamekuja msikitini, kwa maana tunao matarajio ya kwamba bado msikiti wetu utaendelea kuhuika, kwa sababu hawa ndio kesho watakuwa ni wakubwa, ndio kesho watasimamia. Haina budi tuwafundishe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama alituamrisha murusabia, Muamrisheni, waamrisheni kijana au vijana bisalati, kusali, fi sab'i, akifika miaka 7. Vijana wakifika miaka 7 utekana wazee wao watawaamrisha kusali, kwenda msikitini. Wadribuhum, na mwapige wale watoto, ala tarkiha, kwa kuiata sala, fil ashri, katika miaka 10, wakiata wapijwe. Kisha mwapushe katika vitanda baina mwanamke na mwanamume. Haya ni maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tuamrishe watoto wetu, na hii ndio tekanao katika dini ya Kiislamu. Atakapokuwa amebalighi, amekuwa ni mukallafu, sharia zimeanza kumlazimu awe singeni na haya mambo, ajue sala inasaliwa vipi, adhana inaadhiniwa vipi, kukimu inakimiwa vipi, kufungwa inafungwa vipi. Haya ndiyo atakanao kuwafundisha. Na tunashukuru sana kwamba tutaona mama zetu wako nyuma sana, wako nyuma ya watoto wao kuwasukuma mbele kujua dini yao na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wenye kuokoa dini. Watoto ndio ambao katika tarikhi ukisoma utapata kwamba watoto ndio walikuwa wenye kunusuru dini. Ukimtizama Nabii Allah Ibrahim, Qur'ani imemweleza kwamba ni kitoto, fatan yuqalu lahu Ibrahim, kijana ambaye kwamba anguliwa jina lake ni Ibrahim, akaweza kwenda kuvunda masanamu. Ashabu Kahf alikuwa ni watoto, innahum fitatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, vijana. Lakini kijana utakapomwata akiwa mkubwa, waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akbaru fa inna dhaka kad gharrahu iblisu. Ukisema kwamba mimi nitakuwa ni kijana mdogo, nitasubiri mpaka niwe mkubwa ndio nimuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue huo ametukuliwa na Iblisi, Iblisi amemghuri. Alhamdulillah, wanawake wao ndio waongozaji. Mama, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ndiye madrasa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha wakati tukioa tuwaoe kina mama ambao kwamba wenye dini, kwa sababu ukimuoa mama ambaye kwamba uko na dini hutapata shida katika mtoto wako. Wewe ni baba, kazi yako ni kwenda kujengea, kuleta nyumbani. Mama kazi yake ni kuichunga nyumba na watoto. Akiwa mama ameamkia katika dini, wewe hutapata shida na mtoto wako, kwa sababu mama ana maongozo ya kidini, atamuongoza ule mtoto. Mama ni msomi, lazima atataka mtoto wake naye asome. Ndio Shauqi Bek atuambia al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyibal a'raqi. Mama ni madrasa, utakapomwandaa mama vizuri au utakapomuoa mama mzuri wa dini, si mama mzuri wa sura. Sura haina maana yoyote. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami sura ya mtu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami sura zenu.
Kun ibna man shi'ta wa taksib adaba wa taktasib adaba yughnika mahmuduhu 'an nasabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama nyoyo zilizokuwa nzuri, nyoyo zilizochukua dini. Al-ummu, mama, madrasatun, yeye ndiye madrasa. Madrasa, maana ya madrasa ni mahala pa kusoma, ni mahala pa kufundishwa, ni mahala pa adabu, ni mahali ya tarbia, ya malezi. Kwa mama ndiye mlezi. Ndio Mtume atuambia tumchague mama ambaye mwenye dini. Na leo tunaona mama zetu wamekuja msikitini kusali na kusikia darasa. Fa in dalla hadha fa innama yadullu ala islamihinna wa hubbi dinihinna. Ikidulisha yadulisha kwamba ni mama wenye Uislamu, ni mama wenye dini, ndio tunaambiwa tuwachague. Sababu ni kutengenezea hawa watoto wetu ambao kwamba walioko mbele. Idha adattaha, utakapomwandaa mama, adatta sha'ban tayyib al-a'raq, utakuwa umeandaa sha'ban, taifa ambayo kwamba yenye mizizi iliyokuwa mizuri, yenye mizizi iliyokuwa imara. Lakini mama akiwa ni jahili, mama akiwa hakusoma, mama akiwa hana dini, basi mtoto nyumbani ni shida sana na yeye kuinukia katika dini, kuamkia katika kusali, kuamkia katika kupenda Uislamu, kwa sababu mama mwenyewe hakusoma, mama mwenyewe haipendi dini. Umemuoa mama kwa ajili ya uzuri, mtoto naye atamkopi mamake, atakao uzuri tu. Wa idha nisau nasana fi ummiyatin radha ar-rijala khumulatan wa jahala. Wa idha an-nisa'u nasana fi ummiyatin radha ar-rijalu khumula jahalatan wa khumula. Wanawake watakapoamkia katika ummia, yani wazuka, hawajui kusoma, basi hatakuwa na watu sisi, hatakuwa na wanaume ambao kwamba ataweza kutupekeshea mambo yetu, kwa sababu mamama walikuwa hawamo, mamama walikuwa hawakusoma, mamama walikuwa hawapendi dini. Lakini wakiwa ni mama wenye kupenda dini, basi mambo yatengea. Na kaida, mama yoyote au bibi yoyote ambaye yeye ana dini, hana budi mumewe na yeye mara nyingi awe na dini, ataipenda dini, atasaidika mume katika dini. Ndio ukiona mifano ya kina Sayyidatina Khadija, mifano ya kina Sayyidatina Nafisa, mifano mikubwa mikubwa ya wanawake ambao kwamba waloipeleka dini. Na utakapomuona mwanaume yoyote anasimamia dini vizuri, basi ujue nyuma yake pia pana mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye anamtunga na anampekesha yule mumewe katika kuendelea ile dini yake. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidisha ndani yake thawabu, thawabu 1 kwa 10 mpaka 700. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingiza ndani ya mwezi wa Ramadhani, anakupatia thawabu kama hizi. Sunna ambayo ya mwezi wa Ramadhani ni kama faradhi ya miezi mingineyo. Faradhi ya mwezi wa Ramadhani ni kama ni mara 70 thawabu zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi, na kila mmoja katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea sharia zake katika kufunga, Na katika kula na ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa kana mama zetu. Mama zetu wao wana muda ambayo kwamba utakuja kwamba hawataruhusika kufunga, na si kuonewa, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, lakini wanarejelea siku kama zile wao kuzilipa baada ya mwezi wa Ramadhani. Mwanamke yeye akiwa ameingia katika ada yake katika mwezi wa Ramadhani haruhusiki kufunga, bali ni wajibu ale. Na ukifunga kwa wewe wafunga hati Ramadhani, utakula utapata madhambi, na ukila usile mbele ya watu ni ujifite. Na hili liko mama zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amejalia ala banati Hawa, kwa mabinti wa nana Hawa. Na baadhi ya wanazuoni wengineo wasema kuhusu masala ya wanawake. Haya ni masala ya damu, kwa sababu tuko na nini hapa, hatuna budi tuyazungumzie haya masala ili tuweze kuyafahamu. Damu kwa mama zetu ama dada zetu ziko sampuli tatu. Iko damu yaitwa damu ya hedhi. Damu ya hedhi hii yampata mwanamke wakati atakapofika kuvunda ungo, kubalighi, na kuwezekana akaanzia miaka 9 kuendea juu. Na kaida yake kwa madhhabi yetu ya Shafi'i, kwa mwezi utapata mara moja, na wala si lazima ukiwa wewe ni mwanamke upate hii damu, la, inawezekana katika maisha yako usiipate kabisa, umri yako usiwe na damu ya hedhi. Na uwezekana katika maisha yako ukapata mara moja tu, na uwezekana ukashika ada katika kila mwezi ukapata mara moja. Sasa katika kila mwezi, ima siku nyingi sana ni siku 15, mwisho ni 15, kuanzia 1 mpaka 15. Hupitishi damu ya hedhi siku 15, haiwezi kupita kwa mwanamke, lazima mwisho wake ni hapo siku 15 kwa istiqra ambayo kwamba wanafanya wanazuoni na Imamu Shafi'i. Na chini ya 15 waweza kupata siku 14, siku 13, siku 12, siku 11, siku 10, siku 9, siku 8, siku 7. Siku 7 ndio wanawake wengi wa siku 7 7. Kisha waweza kupata wengine kama siku 6, wengine kama siku 5, wengine kama ni siku 4, wengine ni siku 3, wengine ni siku 2, wengine ni siku 1. Uwezekana hilo kupatikana kwa mwanamke damu ya hedhi. Sasa ukipatikana na hii damu ya hedhi, utakapoipata damu ya hedhi, pana mambo ambayo kwamba kwako ni haramu wewe mwanamke kuyafanya. Kusali, huwezi kusali ukiwa na damu ya hedhi, huwezi kusali, wala hupati madhambi. Wala hupati madhambi na wala huilipi swala. Na Aisha asema tulikuwa tukiingia katika damu ya hedhi na tukiamrishwa kuilipa saumu, lakini hatuamrishwi kuilipa sala. Huilipi. Atawaf, as-salatu, kusali na kusoma Qur'ani Huwezi kusoma Qur'ani ikiwa uko katika hedhi, na huwezi kubeba msahafu ukiwa uko katika hedhi, na huwezi kusali ukiwa katika hedhi, huwezi kufunga ikiwa uko katika hedhi, huwezi kutufu Alkaaba. Hata leo umekwenda haji, mida ghafla ukapata ile damu yako ya ada ya kike, basi itabidi ufanye amali nyingine zote isiyokuwa tawafu. Tawafu huwezi kufanya kwa sababu katika hedhi. Na kukaa msikitini, ikiwa wewe uko katika damu yako ya kike, huwezi kukaa msikitini kama ulokaa hivyo, hamwezi kukaa, ni makosa. Na kupita msikitini, lau utaogopa, lau utapita ile damu itatoka itaharibu msikiti, basi hufai kupita. Mathalan mlango hunu upite kwa hapa kwenda kutoka mlango huu kuona haja zako, lakini ukaogopea lau nitapita basi nitadondokwa na ile damu, nitachafua msikiti, wewe hufai kupita. Ila ikiwa una uhakika mimi nimejifunga vizuri, sitadondoka na damu, na wewe una haja haraka haraka, unaweza kupita kwa sababu la huogopi kuchafua ule msikiti. Na kulala na mumeo, kustarehe na sio kulala kitanda kimoja, la. Hii ni tabia za Kiyahudi. Zamani alikuwa mwanamke akipata hedhi halali na mumewe, hata nyumbani hakai, hujengwa kijijumba kando akawa amewekwa kule. Lakini Uislamu la, mume wako unalala na yeye kitanda kimoja, mnafanya starehe zenu nyinginezo, isipokuwa tu kupambana kwa kitendo cha ndoa ndiyo hairuhusiwi, lakini starehe nyinginezo mnaweza kuzifanya na mnalala kitanda kimoja. Hii ni damu ya hedhi. Na kufunga huwezi kufunga. Sasa utailipa tu baada ya Ramadhani kumalizika. Ikiwa ilikuwa siku moja utalipa, ikiwa kwa siku mbili utalipa, wala si lazima hapo kwa hapo kulipa, la, hata mpaka Shaabani unaweza kukaa. Usikae mpaka Shaabani, lakini huweza ukakaa mpaka Shaabani kwa hujapata wakati ukaifunga Shaabani Ramadhani mwaka huu, itakuja ukailipa. Damu ya pili ni damu ya nifasi. Nifasi ni damu ambayo mwanamke kabla ya nifasi, ukimaliza hii damu ya hedhi unaoga janaba, na kuoga ina sharti zake, maji yawe tahara, kisha kila ugozi uguse nyele, uguse maji, na kila unyele uguse maji, yani ngozi, mwili wako mzima yale maji yaguse, na utie nia na wetu rafa alhadathil akbar, utie nia. Ukiwa utaoga basi na kutia nia, bado janaba yako haijaondoka. Na ikiwa nywele zako umezisonga ziko ngumu, maji hayapiti, lazima uzifungue zile nywele, kisha maji yaguse kila sehemu ambayo kwamba zaonekana kwa halu majaba. Nifasi ni damu ya pili, ni damu ambayo kwamba mwanamke anaipata baada ya kuzaa. Baada ya kuzaa basi anapata damu inaitwa damu nifasi, damu ya nifasi. Baada ya kuzaa inatoka. Sasa ukitoka na damu ile, nao ima ni majja, ni mtemo mmoja pale, baada ya kuzaa atamwaga damu pap, ikimalizika khalas. Kama Sayyidatuna Fatima alikuwa hana masiku ya nifasi, la, ndipo alipomzaa Sayyidina Hussein. Alizaa baada al-maghribi, akapata al-maghribi akamzaa Sayyidina Hussein. Baada ya kuzaa akainuka akaoga akasalihisha, ndio akaitwa Fatima Zahra. Safi safi, hana damu ile inatoka. Na damu ya nifasi huwa ni ile damu ambayo ya hedhi imekusanyika kwa ajili ya kuolea mahala pa kizazi kile kimefungika. Sasa kila ile yai likivunjika hubaki kule, likabaki likabaki likabaki, ukizaa ndio ile damu inatoka. Na ima huwa ni pale baada ya kuzaa tu ikatoka kamalizika, utaibidi uinuke Uoge. Ikiwa Ramadhani siku ile ya kwanza itakuwa hakuna, lakini siku ya pili itabidi ufunge. Au ni siku 40. Tukisema siku 40 si lazima ukae siku 40, la. Yani aghlabu, mara nyingi wanawake damu humaliza kwa siku ya 40, lakini wako wenye kumaliza kwa siku moja, kwa siku mbili. Kwa hiyo usikae siku 40 nzima wewe husali, hufungi, husomi Qur'ani, husubiri 40. Ile ile damu yatoka kila siku, damu yatoka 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 mpaka siku 40. Lakini ikiwa damu yatoka siku mbili kisha imekatika imekwisha, siku ile ya tatu katingisha tingisha hakuna kitu, itabidi uinuke, uoge janaba, uendelee na kiwa saumu uendelee saumu, ikiwa ni sala uendelee na sala. Mwisho ni siku 60. Siku 60 ambao baadhi ya wanawake wengine wanapata siku 60 damu yao. Zaidi ya hapo ni damu alfasad, na kule katika hedhi zaidi ya siku 15 ni damu ya ugonjwa. Kwa hivyo damu ya ugonjwa tunaita alistihadha, lakini ina aksamu kathur, ina zigawanyo zingi. Wakati tulionao na muda tulionao hauturuhusu kueleza aksam za damu istihadha na hukumu zake. Damu istihadha ina zigawanyo saba, zigawanyo saba katika damu istihadha na ina hukumu zake insha Allah. Haya ikiwa hatukaweza kuyaeleza kwa leo, kwa sababu naona wakati umeanza kurefuka na tuko wengi hapa, nimependelea tu kueleza haya. Ikiwa wewe una damu ya hedhi yapita zaidi ya siku 15, si hedhi tena hiyo, hiyo ni damu alistihadha, damu ya ugonjwa. Enda kazenge daktari, uzenge dawa, kisha ina sharti zake na hukumu zake katika Uislamu. Uzenge mwalimu akujulishe ufanywaje, sio umekaa damu ya hedhi siku 30 wewe uko katika hedhi, ni damu ya ugonjwa hiyo. Damu ya hedhi mwisho siku 15 basi, na damu ya nifasi mwisho siku 60. Zaidi ya hapo hakuna, zaidi ya hapo hakuna. Na damu ya istihadha kama tueleza ina zigawanyo takriban vigawanyo 7, na kila kigawanyo ina hukumu yake. Insha Allah, kwa haya matate ambayo kwamba tunazungumza, Mwenyezi Mungu ajalie niende kuafikiwa na niende kufahamikwa, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie mamama zetu hawa ni wale mamama ambao kwamba walotukua bendera katika Uislamu, katika kuongoza Uislamu, katika kulelea watoto ambao ni watukufu. Hapa tuko wengi, mimi nimetabaruku kuzungumza haya. Insha Allah, sijui itakuja nani, Ustadh Arif au Ustadh Muhammad au Ustadh Mutaman